Nayo katika Amka na BBC asubuhi hii, marais wa Marekani na Urusi wamefanya mazungumzo ya pamoja kuhusiana na udhibiti wa silaha za nyuklia huku wakishindwa kukubaliana katika baadhi ya mambo. Mashindano ya majaribio ya Olimpiki yanaanza hii leo nchini Kenya hadi siku ya Jumamosi Juni 19. Lakini je, masharti gani ya kujikinga na korona yanazingatiwa?
Hakuna mashabiki wote watakaoruhusiwa katika uga wa Kasarani siku zote tatu za mashindano kwa sababu ya janga la corona. Masharti yote ambayo Wizara ya Afya imesema tutekeleze, tumetekeleza na tuko tayari kuanza.
Katika hali isiyo ya kawaida katika kutoa huduma za tiba asili, hii leo utamsikia mtaalam wa kutibu mivunjiko ya mifupa japo kuwa hajawahi somea fani hiyo. Je, utaalamu huo aliupata wapi?
Kulingana bibi yangu aliyokuwa amenilea, baba yangu alifariki miaka mingi, kwa hiyo alinionyesha kila kitu jinsi ya kuanza kutibu nikiwa mdogo sana, naenda kuchuma dawa niko naye. Kwa hiyo tangia hapo ndo akanipa hiyo dawa moja kwa moja.
Na katika gumzo hii leo, kufuatia tume huru ya uchaguzi nchini Kenya kuwataka wagombea wa nafasi za udiwani ama ubunge kuwa na shahada, tunauliza uongozi bora ni matokeo ya usomi ama kipaji? Hii ni BBC. Lakini kwanza ni habari za dunia na Isabela Mwagodi.
Naam, shukran sana Bwana Mubali. Marais wa Marekani na Urusi wamefanya mazungumzo ambayo wameyataja kuwa yenye mafanikio. Hata hivyo, tofauti kubwa zilikuwa wazi katika majibu yao kwenye kikao cha waandishi habari. Omar Mkambara anaarifu zaidi.
Rais Biden anasema alimwonya Putin kwamba watajibu ikiwa Urusi itazua utata ambao unahatarisha maslahi ya Marekani ya mitandao. Rais Putin alikana kwamba Urusi ilihusika katika visa vya ushambuliaji wa kimtandao dhidi ya taasisi za Marekani. Putin pia alipuuza ukosoaji wa Marekani kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu. Rais Biden amemwonya mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba ikiwa mwanaharakati wa upinzani aliyefungwa gerezani Alexei Navalny angekufa itakuwa ni picha mbaya kwa Urusi. Bwana Putin alitangaza kwamba nchi hizo mbili zinawarejesha mabalozi wao ambao walikuwa wameondolewa mwezi April.
Shirika la kutetea haki za watoto duniani Save the Children linasema zaidi ya watoto 700,000 wa Rohingya wanakabiliwa na ubaguzi mkali na kunyimwa haki zao za kimsingi katika nchi walikotorokea. Shirika hilo la misaada linasema watoto Rohingya hawana ulinzi wa kisheria na hawawezi kupata elimu. Kadhalika wako katika hatari ya unyanyasaji wa kijinsia, kutekwa nyara, kuwekwa kizuizini na pia kulazimishwa kufanya kazi ngumu. Waislamu wengi wa Rohingya wametorokea nchi yao Myanmar, ambapo mashambulizi ya kijeshi dhidi yao yalianza mwaka 2017. Wengi sasa wanaishi katika kambi za wakimbizi katika nchi jirani za Bangladesh, Malaysia, Thailand na Indonesia. Almasi kubwa ya tatu kuwahi kupatikana imewekwa kwenye maonyesho nchini Botswana. Jiwe hilo lenye uzito wa karati 1098 lilionyeshwa kwa Rais Mokgweetsi Masisi wiki mbili baada ya kampuni ya almasi ya Debswana kuligundua. Almasi awali iliyopatikana mwaka 2015 nchini Botswana ilikuwa yenye ukubwa wa mpira wa tenisi. Waziri wa madini wa Botswana alisema ugunduzi huo umekuja wakati mzuri baada ya janga la COVID-19 kusababisha mauzo ya almasi kudorora mwaka jana.
3, 2, 1. Ignition.
China imezindua chombo cha anga za mbali kilichobeba wanaanga watatu katika safari ndefu zaidi kwa China. Safari hii ya anga za mbali inaonekana kama hatua ya kihistoria katika kudhihirisha ubabe wa serikali ya Beijing katika safari za anga. Watatu hao wanaelekea kituo cha angani cha Tiangong ambacho kiliwekwa kwenye obiti mnamo Aprili na bado kinajengwa. Watakaa huko miezi mitatu. Hii ni safari ya kwanza ya China katika kipindi cha takriban miaka 5. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari umesomwa kwako na Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM na radio wa shirika katika internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Unaweza pia kutusikiliza kupitia Radio Kwizera, Radio 5 na Radio CG nchini Tanzania na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Matangazo yetu yanasikika kupitia Radio Amani ya Fizi mjini Goma. Ukiwa nchini Uganda ni Radio Karamoja. Mimi ni Leonard Mubali.
Tuanze kuangazia yale tuliyokuandalia, ambapo marais wa Marekani na Urusi wamepongeza mazungumzo yao yaliyofanyika huko Geneva, Uswizi. Rais Joe Biden na Vladimir Putin, mazungumzo yao yalihusu udhibiti wa silaha za nyuklia, japo kuwa walishindwa kukubaliana baadhi ya mambo ikiwemo swala la usalama wa mitandao. Taarifa zaidi na Omar Mkambara.
Huu ulikuwa ni mkutano wa kwanza kwa marais hao tangu Joe Biden aingie madarakani mwezi Januari mwaka huu. Katika mazungumzo yaliyochukua muda wa saa 3, Biden na Putin walikubaliana kuanza mazungumzo juu ya udhibiti wa silaha za nyuklia. Pia wamefikia mwafaka wa kila nchi kurudisha mabalozi katika miji mikuu ya Marekani na Urusi. Nchi hizi mbili ziliondoa mabalozi wake baada ya Marekani kuishutumu Urusi kwa kuingilia uchaguzi wa urais wa mwaka 2020. Katika kikao hicho, marais hao wawili walionyesha ishara ndogo ya kukubaliana juu ya masuala mengine kama suala la usalama wa mitandaoni, haki za binadamu na hatma ya kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 2.5. Biden anasema amemwambia Rais Putin kuhusu usalama wa mtandaoni na haki za binadamu.
Another area we spent a great deal of time
Jambo jingine ambalo tumetumia muda tumelizungumza ni kuhusu usalama wa mitandaoni, lakini pia suala la haki za binadamu lilikuwa mezani, tumelizungumza.
cybersecurity. Human rights is going to always be on the table. I told him. How could I be the president of the United States of America and not speak out against the violation of human rights?
Nikiwa rais wa Marekani na achaje kumwambia ukatili wa haki za binadamu, nimemwambia.
I told him.
Hata hivyo, wapo wanaopinga mazungumzo yaliyofanyika kati ya Putin na Biden. Claudia Tenney ni mjumbe wa mambo ya nje kutoka chama cha Republican.
I really don't see any achievement in this meeting other than Putin was clearly the boss and Joe Biden was the underling. I mean, he basically capitulated, used some of the principles that President Trump did to keep us safe.
Anasema, nikimnukuu, "Kwa kweli sioni mafanikio yoyote katika mkutano huu zaidi. Putin alikuwa wazi ni bosi na Joe Biden ndiye alikuwa msaidizi. Ningependa kuona Biden akitumia kweli kanuni ambazo Rais Trump alifanya kutuweka salama dhidi ya Putin." Mwisho wa kumnukuu. Kwa miaka ya hivi karibuni, uhusiano wa Marekani na Urusi umezorota sana, na kabla ya mkutano kuanza, pande zote mbili zilisema uhusiano wao ulikuwa chini ya miamba.
Ni taarifa ya Esther Lwambano na si Omar Mkambara. Katika hali isiyo ya kawaida katika huduma za tiba asilia huko mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania, kuna mtaalamu wa tiba asili Bwana Florian Kamugisha alimaarufu kama Dr. Kam, ambaye ana uwezo wa kuunga mifupa kwa tiba asilia, japo kuwa hajawahi kusomea rasmi udaktari wa mifupa na hata pia hajasoma kabisa katika masomo mengine ya kawaida. Mwenyewe anadai mara kadhaa amekuwa akiitwa katika baadhi ya hospitali binafsi kusaidiana na madaktari wataalam kutibu mifupa iliyovunjika. Mwandishi wa BBC Esther Namuhisa alisafiri hadi mkoani humo na ifuatayo ni taarifa yake.
Nipo katika eneo la Kamachumu, Muleba, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Safari yangu kufika hadi hapa imenibidi kwenda umbali wa kilomita zaidi ya 1000 ili kuweza kumfikia Daktari Florian Kamugisha ambaye yeye japokuwa hajawahi kusoma utabibu, lakini ni bingwa wa tiba ya matatizo ya mifupa na anafahamika na wengi kwa huduma hiyo.
Habari.
Hata hivyo, yupo na mgonjwa hapa, jina lake ni Romanos Oswald. Yeye alivunjika miguu.
Hii tiba mimi najua ni watu wengi sana ambao wamepata matatizo kama ya kwangu, wamevunjika, walikuwa hawana uwezo wa kutembea, wanapata ajali ya magari. Nilikuwa nikisikia jina lake kwamba anatibu watu waliovunjika miguu.
Nilimuuliza Romanos kulikoni atoke Dar es Salaam ambako kuna hospitali ya taifa na vile vile kuna mabingwa wengi wa mifupa na kufunga safari hadi kufika hapa Kamachumu.
Huyu ni dokta ambaye namfahamu, kwa hiyo nilikuwa najua kwamba kutokana na maumivu niliyoyapata ya kuvunjika, nilikuwa najua moja kwa moja najua ni dawa ambayo inaaminika. Kwa sababu mguu wenyewe ulikuwa umekaa vibaya. Hivi sasa ni miezi 3.5 tangu nimepata ajali, lakini nilikuwa sina uwezo wa kutembea, nilikuwa natembelea magongo, ndio nitoka nayo Dar es Salaam hadi hapa, lakini sasa hivi naweza kutembea bila magongo.
Swali kubwa kwa watu wa kawaida na hata wataalamu ni kwamba mganga huyu wa asili almaarufu kama Kamu alipata utaalamu huu wapi?
Mi ujuzi huu ni kulingana bibi yangu aliyokuwa amenilea. Baba yangu alifariki miaka mingi, kwa hiyo alinionyesha kila kitu jinsi ya kuanza kutibu nikiwa mdogo sana. Tunaenda kuchuma dawa, niko naye.
Kwa hiyo tangia hapo ndo akanipa hiyo dawa moja kwa moja.
Dr. Kama ameniambia huwa anaruhusiwa hata kutibu wagonjwa waliopo katika hospitali kubwa nchini humo. Hata hivyo, Bryson Kiweru ni daktari bingwa wa mifupa katika hospitali ya mkoa wa Pwani. Anasema tiba ya asili ilikuwepo kabla ya hospitali na bado ipo, lakini ina athari zake.
Kwenye maeneo mengi katika nchi yetu kuna wagonjwa ambao wanatibiwa na hawa watu ambao wanatibu mifupa pasipo kupasua, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mifupa imeumbwa, kama kuna mvunjiko mfupa kama utakutana huwa unapona, sababu wenzetu hawana vipimo kama x-ray, hawawezi kujua mfupa sasa umekutana katika hali njema au la. Lakini yote katika yote, kuna baadhi ya wengine ambao wamepata madhara makubwa sana kutokana na matibabu hayo.
Mambo ya Dr. Kam katika taarifa yake Esther Luambano. Na taarifa ya Esther na Muhisa na si Esther Luambano. Kwingineko ni kwamba miaka 10 iliyopita taifa la Ivory Coast, Cote d'Ivoire, lilitumbukia katika machafuko baada ya uchaguzi mkuu uliotikisa ukanda mzima wa bara la Afrika kwa machafuko yake. Rais wa zamani wa taifa hilo Laurent Gbagbo anarejea nyumbani baada ya kushitakiwa huko The Hague kwa tuhuma za makosa ya ukiukaji wa haki za kimitandao. Lakini nini sasa mustakabali wa mchakato wa maridhiano katika taifa hilo? Taarifa ya mwandishi wa BBC Lala Sai inasimuliwa na Nasteha Mohamed.
Ni mwisho wa mwaka 2010 huku dunia ikitazama Rais Laurent Gbagbo akikataa matokeo ya uchaguzi ambayo ilipoteza kiti cha urais kwa mpinzani wake. Kwa siku na miezi iliyofuata, watu zaidi ya 3,000 walikufa na maelfu kupata majeraha, huku wafuasi wa vyama hivyo viwili wakizozana na kuzua ghasia katika mji mkuu wa Ivory Coast, Abidjan, huku wakitekeleza utekaji nyara na kuwapiga raia.
Wanajeshi waliovalia sare walitupiga mimi na mamangu.
Nimesimama katika mtaa wa kifahari wa Abobo kusini mwa mji wa Abidjan. Nyuma yangu ni kituo cha abiria na hapa wanawake 9 wanasemekana kuuawa wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wakiwa wafuasi wa Rais Laurent Gbagbo ambaye alikataa kukabidhi madaraka. Ni baadhi ya waathiriwa wa ghasia hizo ambapo watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakiwatafutia haki. Lakini huku miaka ikisonga mbele, wengi wamepoteza matumaini. Mwaka 2015 serikali ilianzisha mfuko wa kutoa fidia kwa waathirika wa ghasia za uchaguzi miaka 10 iliyopita. Kufikia sasa watu 3,000 wamepokea dola 2,000, lakini kulingana na chama cha waathiriwa takriban watu 15,000 waliathiriwa na ghasia hizo na wanastahili kupatiwa fidia. Lodri Koyu ni mwanasheria na pia mtaalam wa masuala ya utawala wa umma.
On peut avoir été victime et se garder
Unaweza kuwa ulikuwa mwathiriwa na kuwa mwangalifu kutojisajili. Wahudumiwe waathiriwa wote, sio wale walio karibu na huyu au yule.
ou de Y.
Miaka mitatu iliyopita Rais Ouattara aliachia huru watu 800 ambao walikuwa wamehusika katika machafuko ya baada ya uchaguzi. Na mwaka 2021 Gbagbo aliondolewa mashtaka yote na Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC kipindi hicho, na sasa yupo huru kurejea nyumbani. Je, sasa hii inatoa fursa ipi kwa maridhiano? Jamii ya kimataifa imesema ina matumaini kwamba pande zote mbili zitaweza kutatua mzozo wao, lakini wadadisi wanasema waathiriwa wanafaa kuzingatiwa. Licha ya hayo, waziri wa usuluhisho wa kitaifa Kodio Konan Bertin anahisi ni wakati wa nchi kusonga mbele.
Namna hiyo ni taarifa ya kurejea kwa aliyekuwa rais wa Ivory Coast Laurent Gbagbo aliyekuwa akikabiliwa na ukiukwaji wa makosa ya kibinadamu. Omar Mkambara, filimbi, tunakwenda uwanjani.
Nianze na michuano ya Ulaya ambako timu ya taifa ya Italia imekuwa timu ya kwanza kutinga hatua ya mtoano baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Uswisi na hivyo kikosi hicho kwenda kwenye hatua ya mbele. Lakini timu ya taifa ya Uturuki pia imekuwa timu ya kwanza kuondolewa kwenye michuano hiyo baada ya kukubali kichapo kwa goli 2-0 dhidi ya Wales, huku Urusi ikichapa Finland kwa goli 1-0. Na kwa haraka haraka kwenye tennis ni kwamba Cameron ni nyota namba 2 kwa mchezo huu kwa upande wa Uingereza, atacheza na Jack Draper kutoka katika hatua robo finali ya michuano ya Malkia kufuatia wawili hao kushinda kwenye hatua Ya raundi ya pili hapo jana Jumatano. Na katika tetesi ni kwamba vilabu vya Manchester United, PSG pamoja na Man City na Sevilla kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kumsajili beki wa zamani wa Real Madrid ambaye anaondoka kwenye klabu hiyo, Sergio Ramos. Ni hayo tu kwenye makala ya michezo asubuhi, wakati si rafiki sana leo.
Shukran.